Wenyewe si mnaishi mjini, sisi tuko kijijini na tunapendeza. Diamond ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kidogo lakini ukakiona kikubwa sana. Diamond anaweza kuongea kauli yake, sio tu hakuna kenge ambaye ananifikia. Sasa hivi kila mtu alikuwa anasema mimi sio kenge mimi. Nyesi mmekimbia nchi yetu mmeenda huko nyinyi. Ndio anavyotuambiaga.
Yes. Wakati kumbe ilikuwa wewe
Wakati mimi sijakimbia, alikimbia ni mzazi wangu. Hii TV nyinyi hamwezi kuinunua hii, atamfanyeje? Labda mroge sana, muange sana. Kwa
unatamani siku moja kuja kuwa Mtanzania.
sana tunaamini vijana wengi ambao wapo Nyarugusu wengi wanatamani wewe hivyo. Unajua Tanzania ni watu ambao wanapenda kusupport watu tofauti tofauti.
Yeah. So, sasa.
Sasa ni tofauti na ndugu zetu ambao wananiumizaga sana, yule unakuja kukuta comment unasema kesho kesho tunapeleka kwenu nini? Sasa kwetu wapi? Kwa sababu ukizaliwa Marekani ni Marekani.
Yeah.
Unaona ukiwa umekosa bado Tanzania unakosa amani. Unajua tu leo umepitwa na vitu vingi. Sisi ambao tunasimamia wasanii hatutaki kufanya kitu ambacho ni kibovu.
Unakuwa kama
Tunataka kufanya kitu, msanii wetu akifanya kitu akipeleka mbele za watu tunasema yes, anasimamiwa na mtu ambaye anajua.
kuna wakati huwa unajutia kwa nini mimi ni star.
Mwaka 25 ulikuwa ni mwaka wa bahati sana kwangu, ambao ni mwaka wa historia, ambao
Unatamani kufanya collab na Burna Boy.
ile mipango ya collab ilitoka kwa mzee Madee. Kwa alinitumia playlist ya wasanii pale, akaniambia chagua msanii ambaye unataka kufanya naye kazi. Mzee H Baba akaniambia bana, mdogo wangu nataka ni bless nifanye remix ya hiyo kazi. Mimi sijazaliwa kwenye familia maskini mzee wangu. Mimi sasa hivi na miaka 5 hivi nikiwa star kwa Wabembe.
Ukiwa star. Star.
Ambao anaweza kama mind na interview yangu akasema mbona mtoto anatukataa? Ni wazee wetu. Akasema mbona mtoto anatukataa? Nasema ni Mtanzania.
Mwaka 2000 ardhi ya Nyarugusu ilishuhudia Starboy akizaliwa, Bembe Boy waweza kumuita hivyo, lakini mkononi ana chata ya mbuzi dume. Manake huyu bwana ni beberu. Tunajua beberu ni kiongozi kwenye kundi la mbuzi. Sasa huyu ndiye ambaye tuko naye kwenye The Convo ya leo. Nilikupromise kwamba atatufungulia mwaka na kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mapenzi yake Nyago Man tuko naye hapa. Nyago ni aje?
Fresh brother.
Nakuona.
Nipo namshukuru Mungu.
Hivi kipi ambacho kimekuvutia kutengeneza muonekano ambao uko nao? Kila wakati uko vizuri.
Kwanza nitaanza na kumshukuru Mungu kwa sababu mtu anaweza kupanga la kwako, Mungu akapanga la kwake, lakini namshukuru kwa sababu chochote ninachokihitaji sikipati kwa muda, lakini nitasubiria na nitakipata.
Akapanga ya kwake ya. Kinapatikana.
Kwa kikubwa tu mimi niseme tu ni mapenzi ya Mungu mimi kuwa kama hivi nilivyo leo.
Yeah.
Yeah.
Ustar wako kuna namna ambavyo kuna wakati huwa unajutia kwa nini mimi ni star.
Ipo.
Kwenye nini?
Najutiaga wakati ambao naujutia ni muda ambao majukumu ya familia yakinihitaji sana. Alafu mimi na familia nyingine ya usanii ya ustar. Sasa nakuwa na familia mbili ambao hii ya nyumbani ikinisumbua ndo naanza sasa kwa nini nilikuwa kwenye hii kazi, bora hata ningekuwa kwenye kazi nyingine ningekuwa nina uhuru na familia yangu. Vitu kama hivyo.
Maana yake muda mwingi na muziki ni all time, night kali inabidi utunge mashairi, uende ukarekodi, uende mara umeitwa kufanya kazi somewhere.
Muda mwingi sana kwenye mziki, vitu kama hivyo kabisa. Vitu kama hivyo.
Mwaka 2025 kwako unaonekana kama ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Huu ni mwaka 25 ulikuwa ni mwaka wa bahati sana kwangu, ambao ni mwaka wa historia, ambao kwamba ni mwaka ambao sitokuja kuusahau kwenye career yangu ya muziki, na hata Nyarugusu nzima haitakuja kusahau, kwa sababu ni mwaka ambao wengi sasa hivi tunafuatiliwa.
Ni mwaka ambao kwenye career yako ya muziki.
Sasa hivi Nyarugusu yetu na sisi tuko proud kujivunia tuko Nyarugusu.
Of course tumetoka Dodoma guys, tumekuja Nyarugusu. Matukio mawili matatu ambayo yanakufanya uamini kwamba 2025 ilikuwa ni mwaka poa sana kwako, ambayo yanakupa motion ya tunavyoanza huu mwaka wa 2026. Yepi?
Ambao niliacha nyuma.
Yes, ambayo uliyafanya wewe mwenyewe ukasema da, I am very very too much proud.
Ya kwanza ambayo nilianza kuifanya ilikuwa ile ambayo nilikuwa natoka ndani nimevaa shati changu chekundu na kipenzi changu ni kisuruali ambacho kama ni kipenzi. Anawaambia nyesi mnaishi mjini, sisi tuko kijijini na tunapendeza, tunashine, tunafanya vitu vyote. Baadaye ikaja nikafanya ile ya TV ile. Ile natoka na TV, nimetoka kununua TV, naambia wewe unaona hii TV nyinyi hamwezi kuinunua hii, atamfanyeje?
Yes.
Labda mroge sana, muange sana. Kwa hizo ni clip ambazo zilienda sana. Baada ya hapo nikaja kufanya clip nyingine ya tatu. Nyingine ya tatu nilikuja kuachia sasa It Is My Time. Ile ngoma yangu It Is My Time. Baada ya watu kuingia kunijua kwamba watu wengi walikuwa wanafikiria kama labda ni content creator, vitu kama hivyo. Kwa watu ambao walikuwa bado hawajawahi kunijua, kunifuatilia.
Kukufuatilia.
Kwa hiyo walivyoona sasa ile na tunakuja kuachia It Is My, kumbe jamani ni msanii. Watu wengi wengi wakaja kama kina Rayvanny, wakaja watu wengi kunisupport, vitu kama hivyo.
Mimi niliiona hiyo ya TV. Yes, ilikuwa ni kitu fulani ambacho mimi mwenyewe nikasema, huyu jamaa Mbona anatutambia TV?
Ambao ni alitopo.
Yaani huyu jamaa TV anatutambia kabisa, mtana ufunga na sisi mtandao anatuzima masikio.
Kabisa.
Hongera sana. Na ulifanya media tour na Dar es Salaam, kimsingi tunajua ndiko ambako A Media zinaishi.
Shukrani.
Kuna kitu ambacho kiliongezeka baada ya ile tour?
Viliongezeka vitu vingi. Kwanza kwa watu wengi kuniamini kwamba na mimi naweza kaa nikafika sehemu nikaongea, nikaonyesha watu kwamba na mimi naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo iliniongezea vitu vingi ambavyo kwamba kuvihadisia siwezi. Lakini kwa muda huu na mimi ni kwa jamii yangu ya Wabembe sasa hivi nachukuliwa kama namba moja.
Wa kwao.
Kwa hiyo ile kwenda kufanya vile, kuwatangaza bana mimi ni Mbembe nafanya hivi, vitu kama hivyo. Kwa sababu Wabembe ni watu ambao kwamba tupo sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukajikuta hata Dodoma Mbembe yupo lakini anajificha, anaifanya yeye sasa ndo mtu wa pale kuliko hata watu ambao ndo tulivyo.
Tunao.
Kwa hiyo sasa mimi ninachokifanya ni ile watu waendelee kujivunia, hata ukiwa Mbembe unaweza unaji proud kwamba na mimi nina kabila ambao watu wengine wanajivunia kuwa kwenye lile kabila.
Wa feel proud kuwa Wabembe. Kama wao wanajivunia makabila yao, kwa nini sisi?
Ya, kwa nini na sisi tushindwe? Ndio kitu ambacho mimi nakipambania. Kwa hiyo kufanya media tour Dar es Salaam ilinifungulia vitu vingi sana. Na watu wengi kunifahamu, kumbe dogo anaitwa fulani, na hata followers zili
Zili shoot kwa sababu nakumbuka unaenda dau ulikuwa kama na 30,000 hivi.
na vitu sasa hivi ni kwenye kama nini nishapanda sana.
Lakini baada ya hapo 50 50 imeenda.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniongezea vitu vingi.
Ile tour ndio ambayo inaweza kawa ilizaa kolabo na Chino Wanaman, au ilikuwa mipango ishakuwepo?
Ile mipango ya collab ilitoka kwa mzee Madee. Kwa sababu kipindi naingia Dar nilimwandikia mzee, mzee mimi nataka nije Dar na mimi nijitangaze kidogo. Akaniambia njoo ukifika tu niambie. Nilipofika nikamcheki. Akaniambia basi sawa, kwa sababu leo una kipindi kwa Wasafi, ndio utanikuta Wasafi pale. Kama surprise.
Ndio.
Tukaonana pale Wasafi. Ndo akaanza kunichukua kana nipeleka. Siku hiyo ndo tuliingia mpaka kwa Chino.
Siku hiyo hiyo ukakutana naye.
Na tukafanya ngoma hiyo siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Kabisa.
Kumebaki.
Kumbe mzee kwa sababu yeye alinitumia playlist ya wasanii pale, akaniambia chagua msanii ambaye unataka kufanya naye kazi.
My genius.
Nikamwambia nataka nifanye na mzee Chino kwa sababu kipindi cha nyuma mzee Chino alikuwa ameshanicheki. Sasa kwa sababu nawasiliana.
Okay, mlishakuwa mnawasiliana.
Kwa nikaona ngoja tu nifanye tu na mtu ambaye nishakuwa na urahisi naye.
Kwa hiyo Madee, kwa nini unamuita Faza?
Madee namuita Faza kwa sababu
Madee Ali mwana Arsenal yule.
namuita Faza kwa sababu nikisema mimi katika safari yangu ya muziki kashaandika historia kwamba haitakuja kufutika. Yaani katika watu ambao na mimi wamenisaidia, kwa sababu mimi Dar es Salaam sijui. Mimi si, yani sio rahisi mimi kuingia Wasafi. Sio rahisi mimi kuingia East Africa Radio.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Yaani mpaka vyote vifanyikiwe nilivyokuwa Dar ni Madee. Kwa maana muda mwingi namuita Faza, na isitoshe tena yeye umri wake na wa mzee wangu ni umri mmoja.
Usiniambie? Of course ni wakubwa.
Kweli. Sema tu kama yeye alichelewa kuzaa lakini ni umri mmoja, yeye iko sawa na mzee wangu.
Lakini age iko sawa. Madee bana, pokea maua yako.
Yeah.
Hapa ni Nyarugusu na NYAGO Man kijana wako ana appreciate.
Yeah. Sana sana.
H Baba ilikuwaje? Mlikutana kutanaje na H Baba?
Mzee Chibaba, unajua mzee Chibaba ni mtu ambaye anapenda kusupport watu ambao wako chini sana.
Yes.
Ndio kitu ambacho mimi nilikuja kugundua kwake. Sasa kipindi sisi tunajitafuta tuliacha EP yetu ambayo ilikuwa inaitwa Bembe to the World. Ambapo kwenye Bembe to the World kulikuwa kuna ngoma ambayo inaitwa Mina.
Mina.
Inaitwa Mina, Tomine. Sasa ile Tomine tucheze.
Hivi Mina ndo tumine. Tumine maana tucheze.
Tucheze kwa Kibembe.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mzee Chibaba akaniambia bana, mdogo wangu nataka ni bless nifanye remix ya hiyo kazi. Mimi sikuamini. Kwa sababu ni mtu ambaye kwamba mimi sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku anaweza kani DM na akanicheki. Kwa alivyonicheki mimi nikasema hii bahati kweli.
Yeah.
Na bahati nzuri mtu ambaye ana makona akanyoka akasema mdogo wangu fanyeni hivi, njooni Mwanza tufanye vitu. Yaani tuseme tu kazi ya Tommy ndio tukutanisha naye. Na tena na kwa sababu na yeye ni mtu ambaye anapenda kusupport vijana wengi.
Anapenda kusupport.
Kwa sababu hata alipoacha kunisupport mimi naona mpaka muda kuna wengine anawasupport.
Naona kuna madoni yani wakikutana na wewe wanakata sana, wanatunza hata kama huimbi yani. Wale wanakuwa kina nani wale?
Ni watu kawaida, unakuta tu mtu dogo ya Nyarugusu. Ananisaidia vitu kama hivyo. Kwa sababu nilipofika Dar, hasa Dar ndo nilipewa hela sana.
Ndio. Da. Uliokota sana mwanangu.
Da niliokota sana. Kuna watu tulikuwa tunakaa pale kwa Makijuice, kwa sababu mzee Madee alikuwa anatuacha pale kwa Makijuice pale.
Kwa sababu ulikutana na watu ambao Makijuice.
Sasa tukibaki pale wanakuja matajiri, mdogo wangu, nachukua 50,000, 100,000, vitu kama hivyo. Kuna mwingine mpaka aliniachia nauli kabisa.
Usiniambie bana, usiende kinyonge, hebu shika hii utapanda chopo dondoke Kigoma pale.
Utaona, nimwambia mzee mimi nataka nirudi. Ndio hivyo. Sasa nichangia nauli basi. Fanya hivyo.
Safi sana. Unafumua sana madundo.
Asante sana mzee.
Viatu.
Asante.
Yaani haipiti wiki ya kwanza ya pili ikipita mzee ushakuwa na sisi. Vile viatu huwa vina unanunua au kuna watu kama hivyo unavyosema wanaendelea kusupport jitihada zako, huwa inakuwaje?
Kuna vingi nasapotiwa na vingine nanunua mwenyewe.
Unaagiza mwenyewe na vinakuja.
Kwa sababu Fundi miguu nilipofika Dar, miguu yote ambayo nilikuwa ninavaa ni yeye ndio alikuwa ananipa. Na maana Dar kuna watu wengi walinisaidia kwa sababu Dar mimi sikununua nguo, sikufanya vitu vingi, watu walikuwa wananisaidia.
Bana njoo bana, hem chukua chagua kiwa.
Ni mdogo wetu njoo chukue hichi kitu kama hivyo. Kuna Msafi the Swag na alinisaidia nguo. Kwa hiyo kitu kama hivyo. Kwa mpaka hata mtauni kwa hiyo kuna mimi ah, ngoja tu nimchangie mzee leo. Bana mzee anahitaji mguu fulani na mimi namwagizia inakuja. Vitu kama hivyo.
Na mimi bana, na mimi sio tu namna gani.
Kwa hiyo ndio maana mimi na miguu mingi. Sema tu mimi siangalii sana mavazi, naangalia sana mguu. Napenda sana kiatu ambacho kimenyooka, vitu kama hivyo.
Ni viatu sasa pale ndani si hatari mzee. Unajua kofi wanasema na makabati rundo ya nguo yani. Sasa hivi viatu itakuwa na makabati mangapi?
Sasa mimi na viatu vingi sana. Sema na viatu vingi, sema na gawa gawa. So unajua mimi na familia kubwa, wadogo zangu na unaweza nikawa na hichi nikampa, dogo tumia hichi. Vitu kama hivyo.
Safi sana.
Na mle tena vichelewe kuharibika. So unajua udongo wetu.
Udongo we na udongo ni mwekundu kishenzi yani brother.
Kabisa.
Wewe na Zuni, kuna watu wanasema hii kapo ni hatari. Lakini mimi sasa nataka kusikia kinywa chako, maana mimi sipendi kusikia ya watu. Ni wapenzi?
Mimi na Zuu ni wapenzi.
Sio mke na mume.
Vyote.
Viwezi kuwa vyote bana.
Tuko wapenzi, tuko mke na mume, tuko kaka na dada, ni mdogo wangu, mfanyakazi wangu, marafiki.
Nyago bana, viwezi kuwa vyote. Ni marafiki.
Yaani Zuu amebeba sehemu nyingi kwa sababu ni mtu ambaye namzoea. Yaani amebeba sehemu nyingi sana katika maisha yangu. Na nadhani hata mimi nimebeba sehemu nyingi katika maisha yake. Kwa sababu anacheza part sana nyingi, anaweza kucheza part ambayo ni ya mama yangu, sehemu nyingi anacheza. Kwa sababu unaweza kuna muda unaweza kuwa hata ukamkumbuka mama yako, lakini sasa kuna mwenzangu tu hapo unajikuta kama mama yako. Na kuna muda anaweza kamisi hata babake na kanikuta mimi nikawa hivyo, vitu kama hivyo.
Ukasimama kama baba.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba tushazoeana sana. Unaweza nikashindwa hata kusafiri kwa sababu hata Dar kwa na topic yote kuna Dar. Lakini kwa siwezi nikamwacha kwa sababu ya mazoea yeye, unajua vitu kama hivyo.
Siwezi kwenda mwenyewe. Takuwa niko mpweke sana wakati huo.
Na tena kumtangaza zaidi kwa sababu mimi natamani hata yeye afanikiwe zaidi yangu.
Yeah, sahihi.
Kwa sababu mimi naamini yeye akifanikiwa atasaidia familia yake. Mimi sijazaliwa kwenye familia maskini mzee wangu. Kweli.
Bana Nyago tuache bana.
Kweli mtu hawezi kuniamini lakini mimi wazee wangu wengi wana hela.
Wako vizuri.
Mimi wazee wangu kipindi wanakimbia vita humu, wao hawakukaa humu. Walikimbia wakatoka tena walirudi.
Walitoka yani wale hapo walioweka kituo afu.
Mimi na mzee wangu sasa hivi yeye na rais anafanya ofisi moja na rais.
Sinaambie Tshisekedi.
Kweli Kinshasa, kweli. Na ana hela nzuri tu. Kwa hiyo mimi si kutokuanzana na babu zangu sasa Zuu, sisemi kama na yeye amezaliwa kwenye familia maskini, lakini mimi ninapoona hali ya nyumbani kwao nasikia hata huruma kwa sababu mimi hata mimi kwa sababu bana tunafunga kambi, mimi sitohangaika. Mimi na wazee wangu wana hela. Hata mimi babangu kabisa mzazi kwa Dar es Salaam ana nyumba nzuri, anatembelea Range. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasema mimi maisha yangu yatakuwa ni ya kambini kwa sababu ndo nilipozaliwa na nilipokulia. Sababu mzee wangu aliniacha kule, acha mimi niendelee kupambana kule, niwe tofauti na watu wengine kwa sababu nikisema nianze kung'ang'ania kitu cha mzee wangu kama vile nilivyofika Dar, ndio niende kumwambia baba mimi niko Dar na nini.
Mimi niko proud, yeah.
Isingekuwa kupoa kwa sababu naendelea kupambania kipaji changu. Maana niacha niendelee kupambana lakini namuombea sana Zuu afanikiwe.
Afanikiwe.
Sasa hivi ananipambania sana ni huyu mzee wangu ambaye anaitwa Imaji ambaye yuko anafanya kazi moja na rais. Yeye ndo ananipambania sana lakini zamani nilikuwa naamini, unajua yeye amesoma sana, babangu naye kasoma sana. Kwa hiyo watu ambao wanaamini sana mtoto wao kufanya mambo ya shule au ofisini vitu kama hivyo. Kwa hiyo waamini sana kwenye kipaji changu. Kwa muda huu ambao nilienda Dar nikaanza kufanya nikatoa hizi matime ndio nikaanza kama mwanetu ana kipaji. Ndio sasa hivi nikaanza kuona simu zinaita za wazee vitu kama hivyo.
Watu wanataka mtu akishajipata.
Hamna tofauti na hivyo, wao hawana njaa. Lakini ile wanaanza kuona mbona kama tunamtenga kati kuna kitu na kuna kitu anacho.
Ni mwanetu kabisa. Na anaweza tukamsupport hicho kitu kikasaidia na wengine.
Vitu kama hivyo. Lakini zamani nilipokuwa sijajitangaza zaidi, walikuwa wananisupport, unaweza kutumiwa hicho kufanya hivi sababu ni mtoto wao. Lakini ukiona unasema mzee wangu mimi hangaike, mzee wangu afanye hivi. Vitu kama hivyo.
Watu wengi wanasema wasanii ni wasanii tu. Yaani ogopa sana kuambia wewe msanii wewe. Yaani usanii unamaanisha artist, unamaanisha matapeli sometimes wanaitwa hivyo.
Anajua utaongopa tu. Yeah.
That's why wanasema hii couple na nyie isije ikawa ya Diamond na Zuchu, wanasema wameoana lakini ndoa hatukuiona.
Hamna. Hamna. Unajua mimi siamini kama kuwa na Zuu kwenye mahusiano ndo kushuka kwangu kimziki au mimi ndo kuacha mziki, kwa sababu Zuu ni msanii anafanya mziki. Na mimi toka nimeanza na Zuu sasa hivi tuna miaka 3. Labda kuna watu wengine hawajui kama mimi na Zuu tumetokea wapi. Lakini sasa hivi tuna miaka 3 na tunafanya kazi. Na mimi yani sio Tanzania nzima, naweza kusema Watanzania sasa hivi wengi wanatusupport na wanatujua, wametukuta sisi tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo hatuwezi kuachana Zuu kwa sababu tu anaweza kusema bana unatakiwa uanze kutafuta, kwa sababu mimi ni mwanaume na kuna wanawake ambao wana hadhi ambayo sio hata ya Zuu, ni watu ambao wameshajipata.
Mambo yamekuwa mazuri au connection imeongezeka.
Anaweza kanitaka mimi, lakini mimi nasema mimi niko na Zuu.
Mimi na mtu wangu.
Vitu kama hivyo.
Koffi Olomide ni msanii ambaye ni Mkongomani.
Yeah.
Wewe Nyago Man una asili ya Kongo.
Ya Kongo ya.
Zuu kwenye pitipiti zangu nimeona alikuwa ni dancer na uliwahi kufanya naye kazi kama dancer, lakini hapo katikati maji yakazidi unga ikawa hivyo.
Yeah. Dancer, yeah.
Inaweza ikawa ni pengine nyie watu wenye asili ya huku hamtaki kuhangaika kwenda mbali, mnahitaji watu sometimes ambao mko nao close kwenye kufanya kazi, kuwa nao kwenye mahusiano.
Hiyo sio hivyo. Kwa sababu kipindi Zuu alikuwa dancer, alitolewa kule kwenye udensa, yani nilikuwa nahitaji wasanii wa kike. Sababu mimi zamani nilikuwa na makundi kama zaidi ya 4.
Unasimamia.
Niwasimamia. Sasa kipindi nawasimamia makundi, nikahitaji niwe na kundi la kike, la wanawake tu, wao wanawake tu wenyewe. Sasa kuna mwanamke ambaye nimcheki, nikamwambia bana nataka wasanii. Mimi sijui kama Zuu anaimba. La tushafanya ile kazi yangu, amedance kwenye kazi yangu, ikaisha hivyo tu. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nishakuwa star kambini Nyarugusu. Kwa Wabembe wote.
Bana Nyago.
Mimi sasa hivi na miaka 5 hivi nikiwa star kwa Wabembe.
Ukiwa star
Kwa hiyo nikawa tunaishi tukasema ngoja tuanze tutafute wa kike na wenyewe tuwasupport, kwa sababu zamani nilikuwa na wa kike lakini hakufanya kama nilivyokuwa nataka kufanya. Kwa hiyo ikatakiwa niongeze wengine. Kwa hiyo ndo wakaja wanne.
ndo wakaja.
Sasa nikashangaa na Zuu yumo mle. Nikasema huko na wewe unaimbaga? Sema yeye na sasa yeye Zuu alivyofanya akaimba tena vizuri kuliko hata yule wengine ambao alikuwepo pale.
Ambia mimi noma. Ambao walikuja sasa, wewe ulikuwa na imani kwamba hawa watafanya vizuri.
Ambao mimi nilikuwa nawategemea na hao ndo watafanya vizuri. Zuu akafanya vizuri, nikasema mbona kanajua. Ndio nikaanza kumsupport.
Kwa support.
Sasa unajua watoto wa kike sasa kule kwetu ni watoto wa kike ambao kwamba wanaume ndo wanawaendesha. Sio kwamba yeye anaweza kumuendesha mwanaume kwa hisia zake. Sasa mimi nilivyokuwa na utu uzima wangu nikasema huyu demu tushampa star. Sasa tukiendelea kumwacha na uhuru tutakuja kumkosa.
Anaweza akaingia kwenye mikono ya watu ambao hawasupport haya mambo ya.
Watu wengine ambao hawajui maana, yani wao watakuja tu wanambebesha mimba na zalia kwao. Sasa mimi mwenyewe akishazaa mimi sitakuwa na biashara naye. Sababu nitaamini ule kuvutia watu wengine hivi, ni bora hata azae mtoto awe wa kwangu. Sababu mimi nitajua njia gani ya kumpitisha. Sasa anakuja kuzaa na mtu ambaye yeye kwanza ni mkulima, mambo ya muziki hajui nayo.
Nyago bana. Nyago ulikula embe bado halijaiva yani, ukasema ili kiiva ili shida hili.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tukaona tuanze kufanya hivyo kazi. Ndio kawa hivyo, tukawa wapenzi na nini mpaka muda huu.
Tulipotoka ndo nyimbo yako ya mwisho kuachia kwenye platform ya YouTube na umeipromo sana.
Yeah. Yeah.
Tulipotoka. Kwa nini tulipotoka Nyago?
Humo ndani nimeimba twashilo wala funja. Yaani tushaga umwa funza, tushaga pata ugonjwa, kuna ugonjwa ambao ulikuwa ni wafunza.
Funza ya au Kigoma naye nasikia funza noma sana.
Yaani funza inakuwa sana sana. Sasa Nyarugusu sisi tuliteseka sana.
Na funza sababu vumbi jekundu na wanakaa mle ndani.
Sana. Ndani. Kwa hiyo sasa wale funza walikuwa wanatutesa mpaka unafikia kitu mpaka kuna watu walikufa kwa sababu ya funza.
Sababu inafika mahali huwezi kutembea.
Yaani imekushika mguuni, mkononi, vitu kama hivyo. Mpaka wengine walikuwa hata vichaa sababu ya funza. Kwa hiyo sasa mimi ile tulipotoka nilimeimba yale maisha yetu. Sasa hivi tushakuwa mastaa, tutuambia nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao kwamba nimeuimba kwa sababu hata nilivyokwenda Dar nimefanya vitu vingi na nini na nini. Kwa hiyo kama tu najipongeza, hata tu nimshukuru Mungu kwa sababu hapo naomba ai, yani kanye ombe, yani acha nimshukuru Mungu.
Maana yake ni kama unasema thank you God. Sema sasa hatuelewi Waswahili.
Asante. Sasa ni kwa Kibembe sasa ni ngoma ambayo nimefanya kwa sababu ndugu zangu. Unajua hata kama nishakuwa na watu wengine tofauti ambao wananijua, lazima siwezi nikawaacha Wabembe kwa sababu ni watu ambao ni support, wamenipambania mpaka kufika hapa.
Ndio.
Yeah.
Maana yake wale ndo sisi pia huenda tusinge kusapoti kabla ya support yao.
Yeah. Hao kabisa.
Kwa hiyo ni watu ambao uko proud nao.
Sana.
Kwenye ngoma yako ya It's My Time kuna mwambo mmoja ametia comment hapa.
Yeah.
Na amecomment nadhani ilivyoruka tu, akameandika dogo we ni noma. Mi nilizani ni nyimbo ya Nigeria, kumbe Mkigoma, si ndio? Uko vizuri, nacho kuomba fanya remix na Mondi na Harmonize. Unajua mdogo wangu Kigoma hala. Huwa unazisoma kwanza comment za wadau wako?
Nasoma, nishawahi kuisoma hiyo.
Ushawahi kuisoma?
Yeah.
Ulivyoisoma uliona nini? Diamond anakuja, Harmonize anakuja, kuna maongezi yapo tayari au kuna mipango ambayo unaipanga kama hivyo na Faza Madee Ali?
Kwanza It Is My Time ni ngoma ambayo kwamba msanii yoyote ambaye anaweza kaipata It Is My Time anaweza kujivunia. Inaweza kuwa ni ngoma ambayo ni ya msanii yoyote kujivunia kwa sababu hata msanii mwingine yoyote akiimba It Is My Time ni muda wake. Sio kwamba ni muda tu wa Nyago, lakini muda wa kila msanii.
Yes. Sio kila mtu.
Kila mtu, hata sisi watu ambao wanapambana, ni muda wangu na mimi vitu kama hivyo.
Hata sisi MSN it is our time. Yeah. Kupiga story na wewe.
Lakini ukimzungumzia Diamond, unazungumzia mlima mrefu sana wa Kilimanjaro, kama yani ndo nianze kuzunguka mimi mwenyewe ndo Diamond.
Yeah.
Ukimzungumzia Harmonize ni hivyo hivyo.
Chibu.
Ukizungumzia Rayvanny, yani wasanii wote wakubwa. Unaona hata yani mpaka hata Chino mwenyewe tulifanya, ndugu zangu wengi huko hawaamini. Huyu jamaa kule ameimba na Chino.
Of course.
Unaona vitu kwa sababu
Hata mimi ulinishangaza.
ni vitu ambavyo haviendani mimi na wao.
Kwanza ni watu ambao wana proper management, hawafanyifanyi tu from nowhere.
Yani watu ambao unaona mpaka muda huu It Is My Time ni ngoma kubwa sana. Nitegemea Au watu wengine walitegemea kwamba Diamond anaweza kumbless mwanetu, fulani anaweza kumbless mwanetu, lakini haikuwezekana kwa sababu wale ni wasanii ambao wana management ambao kwamba wewe mpaka kuwafikia, hata mnaweza kama mmefanya, lakini kazi yako mpaka kuja kutoka utakuwa umepitia vipengele vingi sana. Kwa hiyo mimi naheshimu nafasi walionayo na siwezi nikasema kwamba jamaa alicomment vibaya, lakini jamaa kwa muono wake. Lakini sasa muono wake Mungu hajataka iwe hivyo. Lakini Tazama Time ndio maana ni ngoma ambayo nimeiacha tu, sitaki hata kuigusa. Najua ipo, kuna kipindi itakuja tutaondoka nalo, lakini kikubwa tu tumuombe Mungu, wasanii wakubwa wanaendelea kutuona, tuendelee kupambana kwa sababu mimi siamini kama Tazama Time ndio ngoma yangu ya mwisho kufanya vizuri.
Utaondoka. Manake zinaweza zikawa zinakuja zingine nyingi.
Zinaweza kaja nyingi kwa sababu bahati nzuri Mungu amenisaidia, amenibless, mimi najiandikia mwenyewe. Kwa hiyo kwa msanii ambaye anajiandikia mwenyewe kusema kwamba hii ndio ngoma yako ya mwisho kufanya vizuri, ilikuwa ni uongo. Hata ambaye anaandikiwa.
Kuna mashabiki wana comment kwako pale wanasema mimi nilikuwa namshabikia Diamond, lakini kwa sasa namshabikia sana NYAGO Man.
Yeah.
Wakiwa wanaamini kwamba wacha watu wa Dar washabikie watu wao wa Dar. Sisi Wanyarugusu tuna mtu wetu anaitwa NYAGO Man na tunaye.
Bikie.
Ukisikia comment kama hizo zinakufariji kiasi gani?
Zinanitia nguvu kwa sababu hata mimi unajua ukiwa msanii, kitu ambacho wasanii kwanza tunapambana, tunatakiwa tuwe na watu wetu ambao yani hata akija nani yeye anasimama na wewe.
Wao wapo. Hata ikiwaje.
Sio kwamba eti jamaa yeye alivyoongea hivyo kwamba amkubali Diamond au mimi ni mkubwa kuliko Diamond. Ni ile kwamba anajua kwamba sisi tukiwaangusha hawa watabebwa na kina nani. Kwa hiyo ni watu ambao wanaamini tu mimi ni msanii wao, nitaendelea kuwapambania kwa sababu wakitaka kuniona wataniona. Sasa hatuweza kwenda kumuona Diamond, lakini ni mtu ambaye anampenda Diamond.
Kabisa.
Lakini kwa sababu ni mapenzi yake, anataka tu amfariji msanii wake, lazima aongee hivyo ili kunipa na mimi nguvu ya kupambana. Lakini naamini Diamond ni mtu ambaye mimi siwezi kuweza kumzungumzia.
Ni lidude fulani limetulia pale.
Ni dude fulani ambao kwamba mtu yote huwezi.
Wezi.
Labda Mungu tu, Mungu mwenyewe aamue.
Oya Diamond. Much respect. Hata sisi MSN tunatambua ukubwa wako.
Ya kabisa, Kabisa.
Kuna mtu anasema kwamba NYAGO Man anaimba nyimbo nyingi sana. Huenda unaelimisha lakini kwa lugha ambayo shabiki huyo labda haielewi.
Haelewi.
Akashauri sasa kwamba NYAGO Man, kwa nini usiimbe nyimbo za aina fulani za kushauri na nini, lakini nyimbo tu ambayo unaweza ukaimbia Nyarugusu peke yake na Makere yake ama na Kasulu yake.
Hizo nyimbo zipo. Sema muda wa kuziachia. Unajua hata si wasanii tunakuwa na ule wakati. Huu muda unaweza kuachia au usiachie. Lakini nyimbo zangu nyingi nazitumia kwa lugha, kwa kilugha. Kwa hiyo ukitumia kwa Kibembe, Wabembe ambao wako Nyarugusu ndio wananielewa, wanasema ah, jamaa anatugusaga.
Okay.
Unaona, na kuna nyimbo ambazo ni za vibe, ukisikia Nyago anaimba vibe, unasema ah, huyu jamaa mbona ni yani sehemu zote anagusa. Kwa hiyo kikubwa mipango yetu ya mwaka huu ni kutengeneza ngoma ambazo kwamba Tanzania nzima itatusikiliza. Tutengeneze Kiswahili. Tutengeneza Kiswahili tunaweka na kilugha kidogo kwa sababu Wabembe ni watu ambao kwamba ukiwaacha nyuma wana mind au sio wa kwetu, anaanza kujikuta Mtanzania sana, anaanza kujikuta anajua Kiswahili sana, vitu kama hivyo.
Wanaanza ukatuacha huyo. Tu wa kwetu tulishamfanya.
Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa tu wewe uwe tu uko karibu na wao, mara unagusa Chino, maana unakuta kwenye ngoma mimi na Chino niligusa kilugha mle ndani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu mipangilio ipo na hizo ngoma zipo sana. Sababu ukisema bana zile ngoma zetu za Kibembe nianza kuzimba hapa kwa Kiswahili. Sema mbona jamaa una ngoma nyingi kali.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo.
Nyago, uko Tanzania, nimesikiliza ukiwa uko proud na Tanzania kwa sababu umezaliwa hapa na sometimes umezungumza kwamba Kongo ni kama tu asili, lakini kimsingi mimi nimezaliwa hapa.
Yeah. Yeah. Tanzania.
Unatamani siku moja kuja kuwa Mtanzania?
Sana tunaamini vijana wengi ambao wapo Nyarugusu wengi wanatamani wawe hivyo.
Yeah, Tanzania. Christian Bella sasa hivi ni Mtanzania. Amekuja almost mwaka 2007 kama sikosei. Na Tanzania ilimfahamu kupitia Yako Wapi Mapenzi akiwa na Kudo Impact.
Yeah.
Umeshawahi kufanya taratibu zozote za kukufanya wewe kuwa Mtanzania ikiwemo kuomba vibali?
Kwa sisi wakimbizi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hatufahamu sheria zikoje, kufuatilia unaweza kufanya nini, fanya nini ili uwe Mtanzania halisi. Kwa mimi nikipata hizo njia naweza kufanya. Kwa sababu naamini unajua Tanzania ni watu ambao wanapenda kusupport watu tofauti tofauti.
Yeah. So, shasai.
Sasa ni tofauti na ndugu zetu. Ndugu zetu ni watu ambao unaweza kufanya kitu kumfurahisha, akakuachia zawadi, akupata milioni 3. Lakini ile milioni 3 amekupa tu.
Utakula itaisha.
Itakuwa ikaisha. Lakini Watanzania wanajua, si unaona kama Madee alichonifanyia.
Yes.
Dogo pita hapa, pita hapa, pita hapa. Sasa ndugu zetu hawana hiyo.
Na kile ni lifetime kwa sababu kinaacha memory.
Sasa unaacha kitu. Sasa ukinipa hela mimi hela inisaidii chochote, nitaila inaisha. Lakini zile njia unazonipitisha zinanisaidia mimi kesho kesho kutwa kuna connection nitabaki nazo. Tacheki watu, blaza tufanye hichi. Kwa vitu kama hivyo. Kwa kikubwa sisi kama mimi ukiniambia bana niambie vitu vya kwangu sivijui.
Niambie labda lugha ambayo ni Kibembe, kwa sababu Kibembe kipo Tanzania na kipo
Kiko Tanzania, Kigoma pale kinaongeleka sana.
so kwa mimi ni Mbembe wa Tanzania. Kwa hiyo ukiniambia eti bana wewe hivi na hivi, mimi ni Mtanzania tuseme kifupi.
Wewe ni Mtanzania,
Kwa sababu mimi tu asili ndio ya Kongo.
ni ya Kongo.
Yeah, hilo tu.
Wako washikaji zangu wengi sana nakutana nao sana TikTok kwenye live, ni Wakongomani ambao wanaishi mbele.
Yeah.
Hujawahi kufikiria kwenda mbele? Kwa sababu wengi ukizungumza nao wanakuambia Nyarugusu, Tanzania nimewahi kukaa. Ukimuuliza umewahi kukaa wapi, anakuambia Nyarugusu.
Na wengi kabisa wakisema wanatoka Marekani wanakuja Nyarugusu. Mtu asikia wanaenda Kongo.
Wanakuja hapa.
Wanakuja kwa sababu sisi tumekuwa nao na wanaamini Tanzania ndio nchi yao.
Na kule kwao hakuna memory yoyote walioiacha.
Wacha tu.
Kwa wakipita ni kama wanapita Kenya, wanapita hapa.
Yaani ambao wanaweza kama mind na interview yangu akasema, ah, mbona mtoto anatukataa? Ni wazee wetu. Naweza kusema, ah, mbona mtoto anatukataa? Anasema ni Mtanzania, na vitu kama hivyo. Lakini mimi naongea ukweli kwa sababu ukizaliwa Marekani ni Marekani.
Yeah. Yeah, ni Marekani falele, yeah.
Unaona hivyo vitu. Kwa yule ambaye ni muelewa ataelewa hapa, dogo ameongea ukweli. Lakini ambao wote ambao tumetoka hapo kwa umri wangu, ambao wamekuwa na Nyago, wote ukiwauliza sasa hivi watakwambia wote ni Tanzania. Kuna madogo sasa hivi mpaka kuna wengine wanachezea timu ya taifa. Maana najua huyu tucheza naye huyu.
Of course. Kwa mfano Kibu Dennis.
Tucheza naye huyu. Kuna Kibu, kuna mwingine, wabembe wapo wengi ambao wanakuja kusupport Taifa Stars. Na mwingine sasa hivi najua Tanzania ilikuwa imemapproach sema kuna vitu vimeingiliana vibaya.
Havijakuwa sawa.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanaamini Tanzania ndo kwao. Na niko hivyo kwa sababu amezaliwa hapa, ameenda Marekani kule, lakini hapa ndo kwao. Kwa vitu kama hivyo kwao.
Ndio kwao.
Ningeomba tu wa Tanzania tu support kwa sababu sisi ni ndugu zao. Sehemu nyingine kutupeleka ambao wananiumizaga sana yale unakuja kukuta comment unasema kesho kesho tunapeleka kwenu nini? Sasa kwetu wapi? Na mimi kama mimi unanipeleka kwetu wapi?
Eti ba.
Mimi unanipeleka kwetu wapi?
Wanaua vibe.
Wanaua kweli kwa sababu ukianza kunitenga mimi kesho kesho kutwa huwezi kunijua nikawa nani. Baadaye nikasaidia taifa tukafika sehemu nyingine, vitu kama hivyo.
Lakini unaweza pia ukawa na hasira na mwisho wa safari ukaanza kufikiria vitu ambavyo si rafiki kutokana na wao wanakutengenezea mabaya.
Kwa watu wanavyotengeneza, unakuta mtu anakuambia hivyo unajikuta kama wananitenga ina maana wewe nikajaribu na nyumbani kwenyewe. Unajikuta unafanya vitu ambavyo havikuwa hata sahihi kwako. Ukienda nyumbani sasa kule ndo wazo watu hawakujui. Sababu kule kuna ile tabia, nyesi mmekimbia nchi yetu mmeenda huko nyinyi. Ndio wanavyotuambiaga.
Yes. Wakati kumbe ilikuwa wewe
Wakati mimi sijakimbia, alikimbia ni mzazi wangu. Unaona vitu?
yaani wanakuhukumu wote wakati waliofanya wewe umejikuta uko hapa.
Wanahukumu waliofanya hivyo ni wazee. Na iko hivyo mzee, hapa kuwezi kuwa kuna vita. Hata sisi wa Tanzania tu pa vita hapa, ili tukae hapa. Hizi nitaka tuweze kuzifanya hizi.
Yeah, hatuwezi.
Lazima tukimbie na sisi. Unaona, ndio maana mimi niliumia sana kipindi kile cha maandamano, naumia sana.
Sahihi.
Sana tu.
Kwamba bana, da, sisi hapa tumejistiri jamani.
Bana, hii jaribu imetokea wapi? Hii jaribu imetokea wapi?
Sasa ikitokea tena hivi sasa tuende wapi tena?
Unajua hata kama tunaomba haki, tuombe haki kwa amani, nini mnaweka maandamano ya haki, lakini ile kufanya vile ilikuwa natumiza sisi ambao tumekimbia, ambao wazazi wetu wamekimbia, unajua mpaka wazazi wetu walikuwa wanatuweka chini, nasema hii imekuwa taharuki, ikiendelea hivi tunaondoka, ndo mtaenda kuumia sasa.
Yeah. Tunaondoka hiyo sasa. Sasa tunaondoka wapi sasa?
Unaona vitu kama hivyo.
Yeah, mimi nakuelewa sana NYAGO Man.
Kabisa mzee wangu.
Una crew ya watu wengi sana na uko proud nao.
Yeah.
Nimeona mkiwa mna rekodi zile kusupport nyimbo, si ndio? Unakaa nao sana. Wale watu kwao wanakuona ni nani? Sababu unaona ni kama na wao yani wakiwa na wewe close yani.
Yaani mimi sinaona tuseme Kigoma kwanza. Watu wananichukulia kama Diamond.
Kabisa.
Mimi hakuna mtu yoyote, hakuna pimbi yoyote anaweza kaja kunipandishia mimi kwa hapa. Yaani ukianza Makere, ukianza sehemu zote za hapa Kigoma. Kwa hiyo kuna msanii yote anaweza kuja kusema Nyago atatufanya nini? Wanajua balaa langu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mtu ambaye kama wanamheshimu, wanajua kwamba tukiona mtu fulani ni mtu ambaye tunamheshimu, ni mtu ambaye ametengeneza jina lake kwa heshima, kwa sababu mimi sina vitu vya utoto.
Ni zito.
Mimi natengeneza vitu vyangu kwa heshima, ukiona sema yes, msanii anatengeneza kitu. Kwa hiyo wasanii wengi hapa wananiheshimu kama Diamond, kama sisi wengine wasanii tunamheshimu Diamond.
Anajitahidi, yeah.
Na mimi ndo wanavyonichukulia, Diamond wetu huyu hapa. Hata kwenye comment unakuta Diamond wetu kwa vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nafurahi wakiniweka na mkubwa, kwa sababu unajua ni mkubwa yule.
Yeah, ni mkubwa manake.
Kila mtu anatamani kulinganishwa, kujifananishwa na Diamond.
Kama wanasemaga kwenye ukifananishwa na mtu fulani kesho aweza kuwa.
Fulani kabisa.
Au huenda pengine ndo upepo huu ambao.
Kwa hiyo huku watu wengi, wasanii wengi, watu wengi wanachukulia kama mimi ndio kioo chao. Nyago amefanya hichi, ngoja na sisi tufanye hivi. Kwa vitu kama hivyo.
Kiswahili umejifunzia hapa.
Sio nimejifunzia hapa. Yaani ni lugha ambayo nimekuta iko hapa.
Umeikuta.
Yaani nimezaliwa nimekuta Kiswahili ndio kinazungumziwa hicho hicho. Kwa na mimi nikaanza kuzungumza hicho hicho Kiswahili. Sio kama nimejifunza nimeenda sehemu hapa nikajifunza kitu, japokuwa sasa nikaongea Kiswahili kama cha Tanzania wenyewe. Cha wale watu ambao kwa sababu kuna rafiki yangu na
Kwa sababu rafudhi yako itakuwa na close na wale ambao unaishi nao, lakini hutetwi na hakuna neno hulijui.
unaishi nao. Kwa sababu kuna Kongo kule kuna vitu vingine ukivisikia unasema hiyo imemaanisha nini? Lakini ukiwa huko unasema sana maanisha kitu fulani. Maanisha kitu fulani. Kwa hiyo kitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu sijajifunza sehemu, ni kitu ambacho nimekuta kinaongeleka. Alafu na kingine watu hawajui kama mimi Dar es Salaam nilikuwa naenda kuishi sana.
Usiniambie.
Kweli.
Kabla ile tu ulishaenda da.
Nishawahi kwenda Dar sana tu.
Kwa sababu da mimi nimekwambia ni kwa mzee wangu. Kwa kuna muda alikuwa anatuma nauli.
Bana njoni bana.
Kwa kwenye likizo shule, njoo njoo bana uwasalimie wadogo zako. Naenda nakaa kule, nakaa na wadogo zangu pale, tena narudi vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa nimejiweka sana kwenye ukimbizi. Yaani hata mzee mwenyewe alikuwa anaona ni kero. Yaani muda wote mimi naona kama huku ndo kuna maisha yangu.
Huku ndo sahihi.
Yaani maana kwa mafanikio ambayo niko nayo ina maana Mungu ndo aliamua tu. Yaani kuna ni vitu ambavyo nilikuwa najiproud sana na kuwa mkimbizi. Yaani najua tu niko vizuri kule.
Niko sawa. Na kule hakuna shida yoyote.
Shida yote ngoja tu niishi kule kwa sababu kuna watu ambao nishatengeneza nao urafiki vitu kama hivyo.
Baba Levo nimewaona sana mkimsupport wakati anafanya kampeni zake na nini. Na hata sasa nikiona komenti zenu pale ni komenti ambazo unamchukulia kama ni blaza, father, ni mtu fulani ambaye ametoboa kwenu. Mnaishije naye Baba Levo? Anaijua Nyarugusu, anajua kama kuna vijana ambao wanamheshimu.
Anajua sana. Kwa sababu kanifollow, kamfollow Feko. Vijana wengi Nyarugusu wana support. Yaani ni mtu ambaye yaani tuseme Kigoma tuna bahati. Hii 2025 mpaka 30 atakuwa tutakuwa ni watu ambao tuna bahati sana.
Ya kuwa na ule jamaa.
Yaani tukiendelea hivi tutakuwa ni mtu, kwa sababu unajua Baba Levo nikisema mimi nimzungumzie kwa mimi ninavyomuona, labda watu ambao wanaishi nao karibu, lakini hata watu ambao wanaishi nao karibu ni kiongozi ambaye kwamba kila mtu atajivunia kuwa naye.
Ndio.
Sababu kwanza ni utani mwingi, akiwa yani mtu ambaye kwamba yani ukimzungumzia unajua hapa tuna kiongozi. Yaani mwenyewe ukiona tu anavyofanya tunasema hapa tuna kiongozi. Ni tofauti, unajua ukiwa kiongozi sio kwamba sasa ndo unakuwa umekuwa malaika. Kwa kiongozi sio kwa malaika. Kiongozi ni watu ambao unatambua watu ambao
Ambao unawaongoza.
unawaongoza wanataka nini. Mimi hapa sasa hivi natakiwa nifanye kitu fulani.
Pole.
Sasa ni mtu yeye muda wote anafikiria wana Kigoma. Yaani kuna muda anaacha kujifikiria yeye anafikiria wana Kigoma. Kwa hiyo ni bahati ambayo tuko nayo kwa sababu mpaka aje kunifikiria mimi mkimbizi.
Yeah, of course kwa sasa.
Sasa je, yule mwenye asili ya ndio kabisa atafanyaje?
Ambaye ndo wa jimbo lake.
Kama ananifikiria mimi kwa sababu alinipa mpaka nafasi mimi ya kwenda kuperform.
Ni hatari.
Na kipindi kimoja nilikuwa na msiba, akasema mdogo wangu si wazi. Kaja tena nyingine ambayo sasa ndo amepata ubunge sasa. Ndo akatuita tena nikaenda.
Kaenda.
Unaona yani ni mtu ambaye anaheshimu mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama ananikumbuka mimi mkimbizi, sasa je, ambao ni wa jimbo lake. Unaona vitu kama hivyo.
Yes, manake atakuwa.
Kwa hiyo kikubwa sisi tuna bahati. Tuseme tu tuna bahati na ni mtu ambaye ni faza ambaye kwamba sasa hivi sasa ndo ameandika salama kwamba kila mtu ambaye atakuja atakuwa anajua Baba Levo ni nani na ni mtu gani Kigoma.
Yeah, of course. Yeah, of course ana mapenzi mazito.
Yeah. Sana na Kigoma.
Nyago bana, kila mtu yuko na ile mwanzo wake wa kufanya kitu. Mimi najua miaka hii mitano kama ulivyosema, ni miaka ambayo tayari spotlight ishawaka kwako.
Yeah.
Mziki haswa umeanza lini? Haswa, yani ile kwamba sasa nafanya mziki.
2016.
2016
Na hapo nilikuwa na miaka 16.
mwaka huo.
Mimi nimeacha shule kwa sababu ya muziki.
Maana ulikuwa unaupenda.
Yani mimi kwanza zamani nilikuwa mchezaji sana wa mpira.
Naona hata sasa
Watu wengi walikuwa wananiamini sana kwenye mpira.
wakajua unatoboa.
Wanasema jamaa yani kwenye mpira ndo atatoboa huyu. Lakini nikaja kuwa disappoint wengi ambao walikuwa wananikubali kama washikaji zangu. Jamaa ameacha mpira kwa sababu ya muziki. Tena hapa nika disappoint mpaka mzee wangu. Umeacha shule kwa sababu ya muziki. Na maana watu ambao wote ambao nilikuwa nimetengeneza imani wote wakanikataa.
Wote wakakukataa. Washikaji kwenye mpira, jamaa zako, wazee nao umekataa shule.
Wakanikataa. Wakasema huko ataenda kufeli tu shule na huko ataenda kufeli tu. Kwa hiyo ikanibidi sana nianze kupambana 2016 ndo nikaanza sasa serious kwenye muziki. Zamani tu ni mtu ambaye nilikuwa niko shuleni naimba ngoma sana na Rayvanny, Mbosso, ndo watu ambao nilikuwa nimekubali. Yaani nilikuwa napenda sana kuimba ngoma zao, mashairi yao nini vitu kama hivyo. Sasa kipindi naacha ndo nikasema sasa niwe natengeneza vitu vyangu. Kana nikiandika naandika kama Mbosso, nikiandika naandika kama Rayvanny. Watu hapo mbona unaimba kama Rayvanny? Mbona kama unaimba vitu vya watu, vitu kama hivyo.
Ukaanza sasa kuwa na hasira ya kutengeneza vitu vyako.
Nikasema ngoja sasa nianze kutengeneza vitu vyangu. Nikaanza kutengeneza vitu vyangu. Lakini huwezi kosa unaandika vitu vyako, lakini kuna vitu vya watu, watu wanasema mbona kama vitu vya watu. Baada hapo ndo tukawa tunabuni vitu, lakini muziki kabisa nimeanza 2016. Nimeanza muziki.
Kwenye It Is My Time uliimba kama unatamani kufanya collab na Burna Boy na kuipeleka Mbembe to the World.
Yeah.
Hivi vitu viwili nadhani Mbembe to the World imetoboa. Vipi kuhusu Burna Boy? Umewahi hata kuchati naye?
Bado. Lakini kwa ndoto ya Burna Boy ninafikiri nijumlisha wasanii wengi. Kwa sababu mimi Burna Boy sio msanii wangu pendwa.
Kabisa.
Kabisa.
Ilikuwaje sasa kwa mtaja Nyago Man?
Sio msanii ambaye mimi natamani niwe kama yeye.
Yaani kwamba yani ile anakuzuzua kawaida.
Yaani Nigeria kwanza nikasema Rema na Asake. Lakini kwa sababu watu ambao unajua ukiwa studio watu wanakuwa na mawazo tofauti tofauti. Mimi pale kwanza nilikuwa nimeweka Diamond.
Usiniambie.
Nilikuwa nimeweka. Lakini watu wakaniambia sasa unajua Diamond kashimba sana kwenye nyimbo. Tafuta kwa tofauti fulani hivi.
Kwa sababu kimuimba ni kama
Tushazoea Diamond ataimbwa tu.
Although ni mkubwa.
Ni mkubwa, tunajua tu mtamuimba Diamond. Ndo kaja wande collab na Burna Boy. Nikasema hata na hiyo imekubali. Acha tuweke tu.
Kwa maana yake pia kina, kwa maana ya mwishoni pale palimfanya yeye ndo akae Burna Boy, kwa sababu Davido hakai, ni mwisho.
Na vile vina yenyewe yakae. Yakae vile tu yakae. Kana acha tumweke tu Burna Boy. Ndio kama hivyo, lakini ni msanii ambaye mimi sio msanii wangu pendwa tu kwamba nikikaa namsikiza sana Burna Boy. Kwanza mimi kuna nyimbo zake ukiniambia niimbe sijui.
Yaani huzijui kimsingi.
Lakini niwekee mangoma Diamond. Mimi kikubwa tu weka tu ngoma playlist zote za Tanzania. Kuna msanii ambaye sijui ngoma yake.
Kwa maana ya Diamond, Chapa Mbosso, Chapa Rayvanny, Chapa Ibra Nation,
Diamond, Rayvanny, Lava Lava, Ibra, Mario. Yani mimi ni mtu ambaye nadhani kila msanii ambaye nakwambia hapa nimemfollow. Kuna media yote Tanzania ambayo sijaifollow. Yani vitu vingi sana. Mimi yani ni mtu ambaye napenda sana huu mzunguko ambao tuna Tanzania unakuwa umeutengeneza. Unaona ukiwa umekosa bado Tanzania unakosa amani. Unajua tu leo umepitwa na vitu vingi.
Unakuwa kama uko kichakani.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana sema tu kwa sababu muziki mle ni muziki ambao nilikuwa naandika ndoto zangu, lakini ndoto ya Burna Boy ndio ilikuwa ndoto yangu, kwa sababu Bembe to the World, siku moja nikutane Wasafi TV, nifanye interview na BBC, sasa hivi ni BBC, nishinde BET.
Yeah. Yes, na ile temea ile.
Kwa sababu kipindi Rayvanny anashinda BET mimi nilikuwa bado mdogo, namsikia sikia tu, nikawa mtu ambaye sasa natamani, hii tuzo mbona watu wengi wanasema mbona haipo?
Yeah, BT.
Kwa nini na mimi nisiwe wa pili au wa tatu? Nilikuwa ni mtu ambaye naomba vitu kama hivyo.
Kuichukua.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kwa sababu Rayvanny alichukua nikasema, na mimi nitakuwa mtu ambaye, kwa sababu sio rahisi kushinda BET. Alafu kuna kipindi na Diamond alikuwa ameenda BET na Burna Boy, alikosa, mimi niliumia sana. Yaani niliumia sana nikasema, sasa kwa nini BET?
Ilikuwa inakuja ujue.
Yani na ile ilikuwa kwetu ile walitunyanyasa tu, unajua tu wana connection nyingi, vitu kama hivyo.
Ilikuwa kwetu. Sema jamaa ndio hivyo.
Kwa hiyo niliumia sana. Unaona?
Kwa hiyo Mbembe imetoboa na
Sasa hivi tunapambania kwanza tupate BET, tufanye interview BBC, tufanye collab hata na Mzee Simba, wasanii wengi wengi.
Jamani, BBC, wako watu wengi sana ambao mko na weledi sana.
No. Yeah.
Kijana nawaita, anahitaji at least hii Mbembe to the World pia iclose kwenye maspika yenu ya BBC na vipaza sauti.
Kabisa. Yeah, nitangaze kabisa. Yeah.
Lakini Lukuga the Diamond, mimi nadhani Baba Levo atatusaidia.
Unajua kuwa karibu na msanii, hata mimi mwenyewe na watu ambao wako karibu na mimi. Lakini kufanya kazi na mtu ni mapenzi ya msanii mwenyewe. Kwanza.
Hata story tu kwanza.
Lakini hata story inaweza kumshawishi mtu, lakini kwa Baba Levo tuna hatua kubwa kwa sababu ni mtu ambaye ana karibu sana. Hata mimi mwenyewe najikuta kama nikutana na Baba Levo najikuta kama nakutana na Diamond.
Yeah, for real. Na ni mshikaji wake sana.
Lakini kwa sababu mzee mwenyewe bado hajasema tu bless, lakini ku bless ni juhudi zetu tu, tuongeze juhudi ili mzee atuone, kwa sababu mimi bado naamini mzee hajaniona.
Hana nadhani ni miongoni, yes, ni miongoni mwa watu ambao pia wana support, wanapenda watu wawe juu.
Lakini nikiongeza juhudi mzee atatuona. Yeah. Kabisa. Waende.
Mara ya kwanza nina ku invite collaboration ni baada ya kupenda wimbo wa It's My Time.
Yeah.
Nika uposti na nika first uka react positively.
Kabisa.
Sijawahi ku collaborate kitu Nyago kikagoma, lakini kwa wasanii wengine huwa haitokei. Ni kwa nini hapo hivi?
Mimi kwanza naamini kupitia mtu mwingine. Ina maana mimi hata wewe una followers mbili, una watu watatu ambao wanakufuatilia wewe. Nahitaji wale watu wengine nao wanifuatilie mimi. Ina maana siamini kwamba ni mimi tu nishakuwa mkubwa, mimi siko hivyo.
Sahihi.
Na ndio maana nakwambia Nyarugusu naitengeneza watu wote wawe na watu ambao wanaweza kuongea, wanaweza kufanya hili na sisi tufuatilie, na maana tuwe wengi. Sababu mimi naweza kafeli leo mwingine akaniinua.
Yeah. Akaibuka.
Kwa hiyo ndio vitu kama nikaanza, mzee kani, mbona kitu kikubwa sana hichi. Kakubali. Na mimi siangalii mtu ni upi ambaye anafanya. Kikubwa tu umekifanya ambacho ni mazingira kuelewa kwamba na huyu naye anajitafuta kuwa kama fulani. Lakini ukifanya kwenye mazingira ambayo haeleweki ndio inaweza kukataa, lakini hata huyu na una followers au una followers yoyote, mimi natafuta kile ulicho nacho na mimi nikipate.
Tuondoke.
Ndio kwa sababu siku ile nikubali inakuwa na uwepesi ambao kufanya ngoja nikamtafute Nyago tufanye.
For real, yani moja ya kitu ambacho kimenivuta mimi kutoka Dodoma kuja hapa ni hiyo positive vibe yako kwenye vitu vya wengine, na nikasema isiache.
Kabisa, unaona vitu kama hivyo. Yeah. Nene.
Lakini pia niliwahi kufanya interview kwenye The Convo kama hii na msanii mmoja anaitwa Breeze Mabuya. Nitakuonyesha na nyimbo yake naye ina maudhui yanayoendana na It's My Time.
Yeah.
Mabuya bwana akakutaja, akasema da, yeye kwenye concert ya nini, kwa nini watu wanaenda Dodoma? Wanaiacha Dodoma wanaenda Dar. Kwa nini?
Wakati wanaweza kufanya pale Dodoma na wakawa wasanii wakubwa.
Wakati wanaweza kawa Dodoma. Yes. Na yeye akasema mimi sijatamani kwenda Dar hata siku moja, kwa maana ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu Dar tunaenda sana, ila sitaki kukaa kwa sababu wako walioenda wamefeli.
Yeah. Yeah. I'm feeling yes.
Ndo akasema kuna mtu, acha sisi tuko Dodoma hapa ni town, kuna mtu yuko Nyarugusu bwana mdogo wa miaka ya 2000 huko anaitwa NYAGO Man. Kwangu pia kikaongeza point, kumbe bro mpaka huyu ana Hongera sana.
Kabisa. Na unajua nini kwa nini mimi nakuwa mtu ambaye najivunia sana hivyo? Kwa sababu naangalia watu waliotangulia.
Yeah.
Diamond anafika sehemu ambazo zinaendelea kuliko hata Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini ajisikii yeye kuishi Dar es Salaam, kuishi nje ya Dar es Salaam.
Nje.
Sababu anajikuta Dar es Salaam ni mji uliomlea, vitu vingi sana vipo Dar es Salaam kwa sababu yake. Unaona sasa akitoka anajikuta, na ndio maana hata mimi mwenyewe nikisema Nyarugusu hivi nitoke niende Nyarugusu niende wapi?
Kwa sababu ukiondoka unaenda kwenye utawala wa watu wengine.
Sasa wa watu wengine
Una kazi ya kujenga wakati huku ulishaje.
unajikuta wewe unakuwa msanii wa wasanii 100 upo, yani hata kwenye hiyo 100 haupo. Sasa uanze upya, sasa nani atakusaidia? Ndio maana unatakiwa ukiwa huku kujivunia, kwa sababu unaweza kuwa Dar es Salaam hawakusikii, lakini hao ndugu zako wanakusupport. Bado tunakusikia bana, bado na hit kwa vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa niseme tu watu wetu na yale mazoea ya kujivunia kitu chao. Jivunie pale ulipo. Yaani mimi ni mtu fulani najivunia sehemu nilipo.
Sahihi. Diamond ni ana lebo ya Wasafi.
Yeah.
Hakuna msanii ambaye ameshatoboa zaidi ya Diamond, haswa wakiwa kwenye lebo.
Yeah.
Wewe uko na lebo inaitwaje vile?
Kirubisoshi.
Uko na wasanii ambao wako umewajoin kwenye lebo yako. Na nimesikia ukiwa unazungumza kwamba uko tayari pia hawa wawe wakubwa kuliko wewe.
Yeah.
Lakini kitu ambacho Lukuga akashindwa, wewe utawezaje? Kwa sababu project zao zinapita kwako.
Unajua Lukuga hajashindwa. Sema kitu ambacho mimi ni ndio sababu mimi nina uzoefu, sina uzoefu sana, lakini mimi naelewa utofauti wa nyota. Yaani ile mtu kufanya kitu na kuchukuliwa fulani. Najua Diamond ni mtu ambaye amezawadiwa vitu vingi na Mungu.
Yeah, for sure.
Diamond ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu kidogo lakini ukakiona kikubwa sana.
Na kikawa kikubwa kweli.
Rayvanny amenunua Rolls Royce lakini haiko kama ya Diamond. Ukiona Diamond wewe mwenyewe unashtuka, mbona kama hii sasa, yani na wakati ni kitu kimoja.
Yeah, Simba. Wakati zote ni Rolls Royce.
Kuna hivi vitu yani kwa hiyo hata akimchukua msanii gani afanye vitu gani, imagine vile vitu anavyofanya Rayvanny afanye Diamond.
Yeah. Yeah.
Rayvanny sasa hivi ana mashow makubwa leo ameshafanya nje. Rayvanny sasa hivi ana BT. Sasa imagine Diamond angechukua ile BT. Ina maana ni Diamond ni mtu Mungu kambariki kwamba anaweza kufanya kitu kidogo kikawa kikubwa sana. Unaona? Kwa hiyo yani huyo tumwache tu, hata amchukue nani atakuwa chini yake.
Tumwache.
Yaani huyo ni mtawala.
Yeah.
Kuna watu ambao wananyota utawala. Ndio kama mimi nilivyo.
Kwa hata wewe sasa tuna realize kwamba
Mimi mzee wangu mimi nishawahi kuandikia. So mpaka niandike It Is My Time niimbe mimi. Mimi sikuwa huaga sina ule uandishi kwamba nijiandikie mimi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuandikia watu vitu vikubwa. Mimi nishakuwa na wasanii wangu ambao ni nyuma hapo. Nikawaandikia ngoma kubwa, mimi na ngoma ambazo sio kubwa.
Na ikaenda.
Na zikaenda wale wasanii wangu walikuwa wanadanganywa na watu, nyinyi ni wakubwa kuliko yule jamaa.
Wakaondoka.
Lakini wanaimba wao, lakini ile ngoma hata kama ikiiti kule watu wanasema ah, Nyago huyo. Wasanii wa Nyago, wanasema wasanii wa Nyago. Lakini ngoma walipofika wao mimi sijafika. Lakini ina maana mimi ni nyota yangu ndio na utawala, ni kama Diamond. Yaani Diamond hata akifanya kitu gani, hata fanya nini, unajua ni watu wangapi ambao wanachukua wasanii wa kike? Je, wanamfikia Zuchu?
Ah, Zuchu.
Unaona? Ni kitu kingine.
Lakini kuna Zuchu, kuna Zuu.
Kwa kikubwa. Ndio maana hata huku kwetu na kwenyewe kuna wasanii wengi wasanii wa kike, lakini hawamfikii Zuchu. Ina maana hiyo ni nyota ambayo Nyago naye anayo. Ina maana sasa ukisema kwamba bana anafanya sawa, kwa sababu ukisema kwenye uimbaji kuna mtu anaweza kusema ah, mbona Zuu ni mwimbaji sana kuliko Nyago. Ukashindwa kuelewa kwamba Nyago ana vitu vingi alivyopewa ambavyo Zuu hana.
Na huenda wewe umemsikia kwenye final product, lakini hapa katikati Nyago ka inject vitu vigani.
Hapo wakati hujui vitu vingapi. Na ndio maana Diamond alivyo. Ndio maana unakuta kuna mjadala ulitokaga Mbosso na Diamond vile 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 unatokeaga kwa watu ambao wana wasanii. Kama mimi nishavitokea sana. Naandika, unaweza mimi naweza kaandika hata ngoma nzima. Ukaimba wewe, ukaiti wewe. Hivyo vitu vipo kwa sisi ambao tunasimamia wasanii.
Na mimi nikawa proud kwa sababu wewe kijana wangu.
Kwa sababu sisi ambao tunasimamia wasanii hatutaki kufanya kitu ambacho ni kibovu. Tunataka kufanya kitu, msanii wetu akifanya kitu akipeleka mbele za watu tunasema yes, anasimamiwa na mtu ambaye anajua. Ndio maana unajikuta muda mwingi sana tunawekezaga kwa wasanii wetu. Lakini sasa kwenye swala la mtu kuwa mkubwa zaidi yako ni Mungu mwenyewe ndo anajua. Ndio maana nimesema kwamba Diamond ni mtu ambaye amebarikiwa na Mungu kuwa mtawala.
Ya Mungu ndo anapanga.
Diamond ni mtawala. Diamond anaweza kuongea kauli yake sio tu ah, hakuna kenge ambaye ananifikia. Sasa hivi kila mtu alikuwa anasema mimi sio kenge mimi. Unaona, yani ni mtu ambaye kwamba akichukua hichi watu wanakichukua kwenye
Amekuwa kama mtu anayetoa mapepo. Kwa akipita tu ni mapepo yanaongea yenyewe.
hivi unaona unaongea. Kwa hiyo yule tumwache tu, yani tumwache. Na kwenye umesema tu kwa nini mimi natamani wengine wawe wakubwa kunizidi mimi?
Yeah.
Mimi natamani wengine kuwa wakubwa kwa sababu mimi sina uwezo kama wa Diamond. Mimi ningekuwa na uwezo kama wa Diamond na pesa kama za Diamond, na mimi ningekuwa mtu fulani sana, ningekuwa mkubwa. Lakini natamani watu wengine wachukue hawa wadogo ambao niko nao wawekezee, kwa sababu mimi kwangu inaweza kuwa ni vigumu, sababu mimi na mambo mengi sana ambayo yashakuwa chini yangu. Lakini ukimchukua mdogo kama Janja, Najua utaanza naye mwanzo na utafanya naye makubwa tofauti na utakavyonichukua mimi.
Yeah. Yaani wewe tayari ushakuwa mahali yani mtu hawezi kuja mkataka kuanza chini.
Na mambo ya na chini haitowezekana.
Mimi unabidi mtu akikuchukua mwanzie huko huko.
Aje wekeze hela tu ndefu ambayo tutaanza tufanye kazi. Lakini akimchukua Zuu anaweza kufanya na Zuu vitu vingi. Na ndio maana unaona natamani wao watoke hata hapo nilipo mimi waende wakafanya vitu vingine, kwa sababu mimi siamini wao ndio Kirui. Kirui ni mimi. Na hiyo Kirui inaweza kusema acha nibaki tu mwenyewe nipambane ninavyojua mwenyewe. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo natamani, lakini ningekuwa na nafasi nadhani hakuna msanii wangu anaweza kuwa mkubwa kwangu, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye anaandika. Mtu ambaye anaandika ni mtu ambaye anajua mimi nitagusa hapa tu, hata atapenda.
Imewahi kutokea skendo, huwa zinatokea pia kwenye media za kwenu pale ndani. Kuna watu wanakuja wanamsema Nyago ni msanii wa kawaida, hasa kwenye It's My Time.
Yeah.
Huwa zinakufikia?
Sana tu.
Huwa mnatengeneza, maana wasanii wa kibongo sisi tumezoea kiki zinatokea.
Wale hawezi, wale hawatengenezi.
Ni wanakuwa wako serious.
Wale ni watu ambao ni wakosefu wa adabu.
Wanampinga Nyago.
Ni watu ambao hawapendi. Unajua huwezi kupenda watu wote.
Sahihi.
Lakini wale ni watu ambao kwamba sisemi hata kama wanipendi. Ni ile tu mtu unajisikia kwa sababu na wewe uonekana unaongea, unaweza kuongea lolote, kwa sababu katika ngoma zilizohiti sana Nyarugusu, mimi na nyimbo nyingi sana nilizogusa mimi. Mimi mpaka wasanii wengine wanaongea lakini wanajua jamaa tunamuongelea lakini tumuone hata huruma. Mimi na ngoma nyingi kwenye miaka yangu mitano nimegusa nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Kwa sababu mimi naelewa, mimi ni mtu ambaye Mungu amejalia kwamba ukiwa msanii wote naelewa msanii nikimwandikia kitu fulani kitaenda. Huyu nikifanya hichi kitaenda, huyu nikigusa hichi kitaenda. Mimi sio tu hapa watu waliponijua. Mimi huko nyuma nilikuwa na wasanii zaidi ya 12.
Kabla.
Kabla ya hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa nasimamiwa na watu. Unaona? Na watu wote mimi ndio nilikuwa nasimamia na bana nyinyi mtafanya hichi, mtafanya hichi. Na wote walikuwa mastaa hapo Nyarugusu. Sasa hivi wote wameisha kwa sababu wewe unadanganywa na mtu unamwambia bana wewe uko zaidi ya Nyago. Unatoka kwa Nyago unaenda kufanya vitu vyako. Utafanya ngoma moja, ngoma mbili, unaishi. Sababu alikuwa anaandika zile ngoma ni mimi.
Na hata support, pitisha ngoma yako hapa.
Na hata support kuna vitu vingi na najua na huyu dogo hapa mimi nitafanya hichi, nitafanya hichi. Unaona? Kwa hiyo sasa unajikuta unatoka kwenye sehemu ambako kwamba mtu ambaye atagusa vitu vyako vingi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea kwa sisi ambao ni wasanii. Haswa haswa sisi ambao tunawaongoza wasanii. Watu wengi wanakuwa wanatuchukulia sisi hatuna kipaji.
Yaani ni kama mnatembelea nyota za wasanii.
Sisi ni nyota zao tuna. Wanashindwa kuelewa kama mimi nilianza kuwa star mbele yao. Lakini wanajua kwamba wanatembea tu nyota za wengine hao.
Ah, noma sana.
Ndio ile nawakutaga sisi ambao tuna ma CEO. Yaani unajikuta bana
Oya, unajua CEO wewe? Antoine NYAGO Man.
kwa vitu kama hivyo vinatokea sana, lakini kwa upande wangu nishazoea. Mtu anaweza kusema mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Anajua atafanya, lakini hatakuwa kama itakavyokuwa hivi.
Kinaweza kisiwe kizuri.
Kwa hata hivi vinavyotokea Diamond vinatokea wasanii wengi, hata Harmonize siku hizi naye vimemtokea, Rayvanny yenyewe vimemtokea, hata Ali sasa hivi naye vimemtokea.
Kwa sababu hata nani si aliondoka pia Ibra Nation, maneno akawa mengi, lakini Ibra sijui. Na tangu alivyoondoka mimi sijaona kitu.
Vitu kama na maana hivyo vinamtokea kila mtu, na sasa hivi na yeye utajikuta naye anasema mimi ni bora kuliko Harmonize.
Yeah. Of course watu si wanaenda wanamwambia wewe ni mkali.
Unaona na kuna watu wengine wanamjaza yeye ni bora, wewe ni mkali sana. Sasa vile tunaumiza, unaweza kutoka kwa mtu lakini unamhofia sana ule mtu. Kama mimi hivi. Mimi naweza kusimamia na mtu nikawa muoga sana. Kwa sababu najua
Ukawa sasa nikimesa up huyu ananimwaga ujue huyu.
ananimwaga. Na mimi ni mtu ambaye kama nikianza sehemu, sitaki ile sehemu ifeli. Yaani mimi nikipata geti kwamba na mimi nimekuwa na mtu ambaye nimesimamia na yeye ni msanii kama mimi, afu ana jina kubwa. Mimi naweza kutamani hiyo sehemu tufike mbali sana.
Kweli.
Sana. Yaani mimi sitamani yeye, mimi natamani tu yani kile kitu alichokitengeneza ndio kifike mbali. Na kwa sababu mimi sina tamaa. Ndio maana unaniona niko Nyarugusu.
Sahihi.
Mimi na hela ambazo nikisema tena naenda kuishi Dar, nitaishi vizuri.
Fresh kabisa.
Vizuri kabisa. Lakini sina tamaa, yani sijihisi kwamba na tamaa. Sasa watu wengi kinachotuponza ni tamaa. Tunajikuta bana mimi hata mbona hata mimi mwenyewe naweza.
Ana milioni zangu 30 ya.
Mbona mimi hata mademu na mimi wananitongoza. Unaona vitu kama vinakuwa vinakusumbua. Ukitoka sasa unaanza kuona connection zote zinaisha. Kumbe ndio hivi.
Kumbe connection zilikuwa Nyarugusu mjomba.
Unaona vitu kama hivyo.
No, nimeona mnafanya production wenyewe za muziki, mnafanya video production wenyewe mle ndani.
Yeah. Wenyewe.
Yaani mko full package.
Yeah.
Kuna mtu amewekeza hivi vitu au ni nyewe wenyewe au umeamua kugawana kwamba bana Nyago utafanya muziki, mwingine anaibuka anasema mimi nataka niwe noma sana kwenye audio production, mwingine anakuja anataka niwe noma kwenye video production.
Zamani wengi tulikuwa tunatoka nje.
Kwenda kufanya.
Wengi walikuwa na wengi, sio mimi, sababu mimi sijawahi kutoka. Na nikitoka hivyo naenda na director wangu hapa kambini. Zamani ilikuwa ni alikuwa hatuamini katika watu wetu. Kwa sababu wengi walikuwa na kamera wanapiga tu picha za kawaida. Mimi nikawa ni mara yangu ya kwanza nikamwambia director, wewe utanishoot video yangu.
Mimi sitaki vile vitu yani tunajisumbua huko. Kwa hiyo edit vyote unavyojua wewe.
Na mazingira ni haya yao ya kwetu haya.
Tushuti haya haya mazingira yetu. Yaani tufanye kwenye haya, sio kwamba eti hivi vitu nimevianza leo. Mimi nimeanza kuaminisha watu kwamba ule ule udongo wetu mwekundu, tutafanya vitu vikubwa kwenye ule ule udongo wetu, tutafanya mambo makubwa, na sasa hivi mpaka muda huu tuko hivi. Mimi nilianza kuaminisha watu hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwamba naamini kitu kwenye kitu changu. Siamini kwenye kitu cha mtu mwingine. Na maana mimi niliamini kitu bana, tutafanya vya kwetu.
Ah, kweli.
Production ni mbovu sawa, kuna kipindi na nyinyi mtaelimika na mtakuwa natoa production nzuri. Na kila mtu ambaye alikuwa anatoka nje kwenda kufanya nje anasema ah, wala sanii Nyarugusu na ni wa kwetu. Kuna wengine kabisa nenda da akakataa, mimi sio mkimbizi, wengi. Lakini kwa sababu kwa muda huu Nyago nilikuwa nishatangaza sana Nyarugusu. Sasa hivi wote wamerudi.
Wote ni watu wa Nyarugusu.
Wote sasa hivi wanafanya kazi mle. Wote sasa hivi wanajitangaza, sio wote wa Nyarugusu bana. Na ni kwa sababu mimi niliamini miaka 5 mzee, naamini.
Hamtuambii kitu.
Kwenye ile miaka 5 nikaja sasa kupata bahati, sasa tunapata nafasi. Tushasota miaka 4. Tushachekwa sana. Unaona vitu kwa kikubwa production zetu mwanzoni zilikuwa mbovu, kwa sasa hivi watu wanasema kidogo tuna quality.
Ni nzuri.
Ni na watu wengine
Yaani inaweza kuwa mixing ya video si sawa, lakini kinachochukuliwa ni kikali.
kwa hiyo hicho ndio kitu
Yaani una stream HD fresh.
tunajivunia kwenye mambo yetu hivyo tu yani.
Kwa hiyo zile media ni za watu wengine au ni za kwako?
Amna media ni za watu wengine. Sababu kwenye media mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuzungumza sana kwenye status WhatsApp, najinadi, najisifia kwenye WhatsApp, nikajisifia kwenye WhatsApp, najisifia kwenye Instagram, najisifia sehemu zote.
Ah, wewe ni kiboko.
Sasa unakuwa unasema mbona hivi vitu ni vya kuzungumza kwenye media? Ndio hapo ndo watu wakapata mawazo, ah, na sisi tukiwa na media tulikuwa tunakimbiza.
Kwa hiyo sisi kumbe huyu jamaa ni potential. Yes, kajipata huku sisi tu video.
Nini tufanye tufungue media. Kwa hiyo tukifungua media tukifanya interview moja na yeye, tulikuwa tunaondoka. Kwa ndo interview yakaanza na huko. Kama mpaka muda huu tunafanya interview zetu, yani tuna kimji chetu wenyewe.
Wasanii wengi mastaa wana studio zao ndani. Vipi kwako?
Mimi bado sehemu tunapokaa inatuletea ugumu wa kuwa na studio nyumbani kwetu, vitu kama hivyo, lakini ndo tunafuatilia mambo ya serikali ikituruhusu tutakuwa na studio ya
Unakuwa na ya kwako. Huyo mwenye studio sasa ndani yeye amefanya
sio studio kabisa kamili. Yaani mtu kama anaunga, sio kama yote uliofika hapo ukaweka vitu vyako.
kakunjua nini tuondoke.
Hapo hapo chapu chapu tunapiga tunaondoka. Kwenye mixing anakaa mwenyewe ndani ana mix.
Kona yeye ukitaka kurekodi inasetiwa mic hapa, inasetiwa mixer hapa, inasetiwa kompyuta pale au kinanda au gitaa.
Hapo nini na nini? Anakuambia tuondoke tu tunaanza.
Mnaondoka, mkishamaliza anakunjua vita na paki, kompyuta iko wapi, anaenda kutengeneza kumix.
Nini na nini? Na kutengeneza vitu kama hivi.
Bana, mimi nadhani Mungu aendelee kukubariki wewe kwa sababu wengi.
Shukrani sana mzee wangu. Sasa hivi mimi najivunia kwa sababu sasa najivunia Feko. Kwa sababu ni mtu mimi sifanyi tena vile nilivyokuwa nafanya, kwa sababu mimi ndo nilivianza, nikawa napiga hapa na unajua TV kama hii. Ukipata unapiga matukio mpaka mtakufa. Unaona vile vitu?
Huu mwaka huu.
Kwa hiyo mimi nikaviacha dogo akaja kuviendelea kwa sababu alijua hapa kuna issue. Na mimi nimependa kwa sababu gani? Mimi sio kila muda nitakuwa navifanya. Najua mimi ni msanii lazima nibadilike. Sio kila siku nitakuwa nafanya kitu lazima nibadilike.
Yeah. Kadri unavyozidi kukua una change.
Kuna vitu sitofanya. Kwa hiyo vile yeye anavyofanya vile, hata kuna siku mimi nataka bana mdogo, tukiwa tufanye kitu fulani. Dogo atanigusa tunaondoka. Unajua wasanii sisi hatuna uhuru sana kufanya content creator sana. Hazipo sana kwa msanii. Kwa hiyo vinakuwa ni vichache sana.
Yaani wewe inatakiwa watu waje.
Waje, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo napenda sana anachokifanya na namuombea sana. Au hata mbali, kwa sababu akifika mbali na mimi wote tutapita huko.
Ataondoka.
Kwa hiyo sasa hivi ni wengi, lakini wengine bado wana ile kujihofia, unajua ile bado hujiamini kama unafanya. Yaani kama unafanya lakini unakaa uoga, lakini yeye ndio sasa hivi watu wanaanza kumfuatilia na mimi napenda sana. Na mimi ni mtu ambaye ananijua toka day one. Na yeye alikuwa msanii wangu.
Yo, sasa hivi
Lakini kwa muda huu ana mambo mengi, so unajua ameona kwamba ajiwekeze sana kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa tumuombee hata huko afanikiwe vitu kama hivyo.
ana mambo mengi ya kimuziki au
Yeah. Yeye unajua Feko zamani ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya kuvaa, uvaaji.
anatinga, ana majumba.
Sasa alivyoanza kwenye mambo yake ya kuvaa akawa anapenda awe role model tu, yani yeye ni wa kuvisha wasanii. Kuna kipindi mpaka alinivisha mimi. Alikuwa mtu wa kunivisha. Kwa vitu kama hivyo, ni mtu ambaye anapitia vitu vingi, yani mtu ambaye anagusa huku anagusa huku, lakini kwa sasa hivi nimeona huku ndo amekaa sana. Huku ndo amekaa sana.
Acha ajisikilizie, atajipata tu, akishajipata lakini asiache pia kwa sababu unajua ni vitu kuvaa na music ni vitu ambavyo ni kimoja, vinaendana.
Kwa vitu kama hivyo. Yeah. Ni kitu kimoja, vinaendana.
Kwa hiyo anaweza kwa sababu msanii pia huzuiliwi kufanya issue zingine.
Kabisa.
Nyago, tunamaliza na nini?
Cha kumalizia ni kuambia kwamba watu, mimi ni msanii ambaye bado naanza. Safari yangu bado ni ndefu sana. Nahitaji support kwa Watanzania, sababu naamini siku moja kuna historia ambayo nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu, nitaiandika na sijui nisemeje, lakini wajue kwamba kuna historia ambayo mimi nahisi bado sijaifikia.
Ambayo
Na ambao watanifanya mimi nifikie ni Watanzania. Kwa hiyo naomba waendelee kunisupport, wanishike mkono, waache ile kunitenga mara hivi mara hivi.
Yeah.
Mimi naamini wao wakinishika mkono nitafika. Nitafikia nafasi ambayo naitaka kwa sababu wajue wana msanii ambaye yuko complete. Yaani ni full package ambayo imejaa vizuri, yani kwa sababu ukiniangalia muonekano, uandishi, vitu vingi sana vimejaa kwangu.
Amejaa, yani ameenea kila kitu.
Wasiwe na hofu na mimi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu naomba support yao. Tuna mengi ambayo tumeyapanga 2026.
Kuyafanya.
Mimi naamini kwamba wakiniwekea mkono utafika mbali mbali tena sana. Na waniamini kwa sababu bila kuniamini hata kama wakinishika mkono na wanasema ah, tumemshika tu, lakini hatuamini kama atatufikia sehemu yoyote. Waamini tu kupitia mimi, naamini nitafikisha sehemu.
Sahihi. Na Nyago Man tuacha na burudani kidogo. Unajua ukienda kwa fundi ujenzi manyundo nyundo ukosi, lakini kwa msanii masongi songi ukosi.
Yeah, my nationality is a Congolese. I'm a refugee from Tanzania. Don't leave me, hold me Papa God. All the dreams I get, Bembe to the world. Up. One day you see me on Wasafi TV, doing interviews on the BBC. I got the winning for BET. Oh, up.
Oya.
Give me power, Papa God.
Ne.
Ati one day collab na Burna Boy. Ona, protect me, Papa God. Hapo fire demo man, it is my time
Kule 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 kule.
to go internationally. It is my time to go to the world.
Kule kule kule.
Hapo tunaenda, oh, big star coming, big star coming, big star coming, big star coming.
Oh. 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 Ah.
Bana, mimi naitwa Mbuzi la Kibembe, naitwa Toto la Lembe. Nakomba mabo na majina mengi sana, lakini napenda sana kujiita Beberu, Beberu mbuzi la kiume.
Yeah.
Nawapenda.
Nyago kahitaji BBC lakini imekuja MSN Tanzania.
Ya, nimehitaji BBC, nahitaji wote njooni mnisupport kwa sababu bana, shukrani kwanza bana.
Tumewatangulia.
Shukrani sana kwa kunisupport. Asanteni. Ni hilo tu.
Yo, Watanzania tumeombwa.
Yeah.
Tumeombwa kumpa support ndugu yetu Nyago Man na tusimuite kwa jina la mkimbizi. Ni mtu ambaye amezaliwa kwetu na tuna wajibu wa kumfanya aenjoy maisha yake akiwa hapa na atamani siku moja kuwa Mtanzania kama walivyo wengine ambao wamebahatika kupata uraia wa Tanzania wakitokea kwenye nchi zingine.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Ndaisenga Rogers, nyuma ya kamera yuko Musa Mtewele akishirikiana na Daudi Senso. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.